Hello, hope fresh. Amini mko fresh. Nataka tuendelee tulipoishia kwenye last lesson iliyopita. Tulielezea kuhusu liquidity area type 1. Liquidity area type 1 kaiona the way inavyofanya kazi. Nataka kwanza nionyeshe kitu kabla sijaendelea kwenye type 2 na type 3. Nataka nionyeshe kitu, niwaelekeze kitu fulani hapa. Okay, kitu fulani. Tukiwa na soko tulisema kwamba tukiwa na soko ambalo linafanya multiple rejection, hii ndio multiple rejection yenyewe hii. Hii tunaita flip level. Lakini tukiwa na market imetufanyia hivi, soko labda limekuja limerudi alafu limevunja hapa, we have a single rejection. Hii single rejection tunaita flip zone. Maana yake level inakuwa imereject zaidi ya nini? Zaidi ya pointi mbili, pointi mbili na kuendelea, zaidi ya pointi moja ya, lakini zone maana yake rejection ime reject mara moja. Kwa hiyo inapovunja hapa ndo tunasema this is flip zone. Hata ikiwa bullish the same, ikiwa na maana kwamba kama soko linaenda kwa mtindo huu limeclick, this is what we say flip zone. Nataka niwakumbushe hicho kitu. Kwa hiyo jana tuliona kwamba tukiwa na soko mfano ni bullish market, lakini likatupa flip level, bahati nzuri ikatuachia liquidity area hapa. Hii ndio flip level. Tunatarajia kwamba soko litarudi kutafuta entry, kutafuta liquidity area hapa lipande juu. Jana tuliona hicho kitu, lakini pia kama ina sell imetuachia pointi zaidi ya moja kwamba hapa tunaita flip level, imetuachia liquidity area, manake soko litakuja hapa litashuka chini. Kwa hiyo hizi ni fursa. Unapoona rejection zaidi ya mara moja, ujua kabisa hapo we have opportunity. Kwa cha msingi, angalia hapa imekuachia nini. Ikikuachia liquidity area, that is good alarm kwamba we are going to have an entry. Yeah, jana tulizungumza hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikazie maarifa, lakini pia tuone some charts ikiwa na maana za type 1 tuzione, tuongezee. Kuna watu wameniuliza maswali kwamba wanahitaji mifano zaidi ili waweze kuelewa. Nikaona sio mbaya nikawaonyesha tena mifano mingine ya liquidity area type 1. Kwa hiyo tuone kwenye GBPCAD. GBPCAD ilikuwa very amazing. Ya, kwa nini? Kwa sababu ilituachia liquidity area nzuri kabisa. Tuanze na currently ambao last week tulikuwa na opportunity. Opportunity yenyewe tulipata wapi? Hapa tuliona soko lime reject, limetuachia tunasema Watu wengine wanasema support. Yeah, tunaona ilituachia support, lakini imereject zaidi ya mara moja. Tunaona ya kwanza, ya pili, lakini time frame tulisema jana kwamba time frame tunadili na H4 na kuendelea. Yeah, kwa hiyo lazima ukumbuke hicho kitu, lazima ukumbuke hicho kitu. Usipokumbuka itakuwa umepata changamoto, itakuwa umepata changamoto kwa sababu ukitumia H1 inaweza ikafanya kazi, lakini haitoweza kurudi kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaweza ika tap kwenye hiyo liquidity area, lakini itakuwa kwa muda mfupi, then litaenda against. Lakini remember hizi area ni very potential, kwa ni muhimu sana. Ukishaona hivi wewe, cha msingi ukishaona zimereject mara mbili, nenda kwenye chart yako current. Mfano kama hapa tunaona soko lilifanya kitu cha namna hii. Baada ya kubreak, tutaona unaweza kutumia hapa whatever, yeah. Baada ya kuvunja tumeona rejection ya kwanza, ya pili, tunaona hapa limevunja, limeclose juu kwenye time frame kubwa, lakini ukiangalia tena hapa bado ina close juu. Ukiendelea tena utagundua kwamba imeclose juu. Kwa hiyo angalia sasa, kuna watu wangesema this is liquidity area. No, this is not liquidity area. Kwa nini? Kwa sababu ipo juu. Kwa hiyo sio sababu hii liquidity area sio sababu ya market kubreak hii level. Hii liquidity area sio iliyopelekea hii level ku be broken. No. Kwa hiyo iliyopelekea kuvunjwa ni hii hapa ya chini, this one. Hii ndiyo ilipelekea soko kuvunjwa. Kwa hiyo hii haikuwa liquidity hii, ila hii ya chini ndiyo ilikuwa liquidity. Hope mmenielewa hapo kwamba kuna watu wengine wangesema this is liquidity, this one. No, this is not liquidity. Ndiyo ni liquidity, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu any consolidation can be liquidity, lakini hii sio liquidity ambayo ilipelekea hii soko kuvunja hii level, ila liquidity iliyopelekea kuvunja kwa hii level ni hii hapa ya chini. Kwa hiyo tunatarajia kwamba soko litashuka chini hadi hapa, then itapanda, then itapanda juu. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo na kilichopelekea uliona kwamba we have multiple rejection, ya kwanza, ya pili, hapa tena ya tatu imetuachia liquidity area. Kwa hiyo hii ilikuwa njia nzuri kabisa na ilikuwa ni entry nzuri kwa last week. Ilikuwa nzuri kabisa, very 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 amazing trade. Ukienda kwenye hapa sasa ndo tunaenda kwenye kipengele kingine. Kuna mtu ameniuliza pia, bahati mbaya usiulize nje ya comment, comment pale ili watu wengine wapate faida, kwa sababu ukiniuliza privately hii nitakujibu, lakini kuna mtu mwingine huenda hiyo jibu lingemsaidia. Kwa remember, kama una swali niulize kwenye comment, kwenye comment nitakujibu, na hata nisipokujibu nitatengeneza video ambayo itatoa jibu lako. Kwa hiyo usiniulize privately please. Kuna mtu ameniuliza kwamba entry nilikuwa napataje? Nikamwambia entry ni lesson nyingine kabisa inayojitegemea. Jana nimeona nimeonyesha namna ninavyopata entry, lakini entry, swala la kuingia sokoni ni lesson inayojitegemea. Kwa hiyo hii ndiyo liquidity area. Kwenye entry taelezea tu, usijali, taelezea. Kwa hiyo hii ndiyo liquidity ambayo ita hold price na sorry, yeah. Kwa hiyo hapa unaweza ukaingilia hapa mwanzo wa liquidity ukaenda take profit yako. Nilishasema jana kwamba tunaangalia trouble ile ya kwanza ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo Profit yangu ya kwanza ingekuwa hiyo stop loss chini ya hii liquidity, kwa sababu nimesema entry nitaelezea kwa kipindi kingine, sio leo. Baada ya kumaliza aina sita zote za liquidity ndipo nitaelezea entry. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni good entry, ndio maana soko lilifika. Ukiangalia lilitap hiyo liquidity area imepanda juu. Okay, hiyo ni ya kwanza, lakini tunaona nyingine ukiangalia kwa umakini hapa, ilikuwa ni wapi? Yeah, kwa hapa ukiangalia kwa makini hapa, soko limetap kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, lakini likatuachia area of liquidity. Ukiangalia kwa umakini hapa, ukiangalia tu vizuri utagundua kabisa kwamba hili soko limereject zaidi ya mara moja. Angalia hapa, unaweza ukaona hata nikitumia hapa price imereject mara ya kwanza, nizionyeshe mara ya kwanza, imereject mara ya pili, lakini ikatuachia area of liquidity. Umeona ilichotuachia area of liquidity, maana yake hapo hamna haja ya kuhangaika ukishaona hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari imereject zaidi ya mara moja. Hii ndio tunaita type 1 area of liquidity. Utaingia tu sokoni. Nimesema nitaelezea kwa sababu nimeona ni changamoto kuwaonesha tena entry, mtaanza kuchanganyikiwa. Ikiwa na maana mtaanza kupata wakati mgumu, mtaanza kufikiria entry badala ya kufikiria type of area of liquidity. Kwa hiyo hii ndiyo area of liquidity ambayo inge hold price. Kwa nini? Kwa sababu imereject zaidi ya nini? Ya mara moja. Ndio maana tunaona soko limekuja, ukiangalia limetap, limeingia, limeenda, umeona. That is ilikuwa very very amazing. Ukiangalia hapo ukirefine utapata stop loss ndogo sana. Hata hii ni ndogo actually. Pips 32 ni ndogo sana. Wakati take profit ni pips ngapi? Pips 203. Ilikuwa sahihi kabisa, ilikuwa nzuri. Kwa hiyo hii ndiyo namna unaweza kupata entry kwa kutumia area of liquidity. Kuna nyingine zipo nyingi, kila sehemu ukiangalia utakutana nazo. Kuna nyingine hii hapa, yeah, hii hapa. This is another one. Hii ni nyingine area of liquidity. Ukiangalia hapa soko limevunja. Sasa ukiangalia kwa umakini utagundua kabisa hii yote ndio area of liquidity, yote kwa sababu imereject zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara moja. Angalia, moja, mbili, tatu, nne, imereject mara nne, ikatokea area of liquidity. Kwa soko litakuja kwenye nini yetu, litashuka chini. Angalia, limegusa kidogo sana, lakini likashuka. Hii ndiyo namna ya kutambua area of liquidity. Kwa hizi area of liquidity ukiwa nazo makini, I say you get a lot of, utakuwa umepata knowledge kubwa sana. Unaweza ukaichukulia poa, lakini ukifanyia practice, ukafanya practice ya kutosha, niamini mimi, utakuwa tofauti na ulivyo sasa hivi. Kama unahangaika labda na strategy ambayo mengi hayaeleweki, please tumia hii hii. Unaweza kutumia hii moja tu, type 1, ukapata consistency nzuri. Kwa hiyo haijalishi una level gani ya trading experience yako, experience utaipata. Ukisha mfano kama hapa tayari umeshajiona kwamba okay, nikikazania hii naweza nika make something. Nenda kafanye backtest, kajifunze zaidi, nenda backtest, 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 Chukua mwezi mmoja au miezi 2 au wiki 2, wiki 3, fanya practice. Ukishamaliza anza kuingia sokoni, fuata sheria zile zile ambazo tulisema. Hakikisha time frame inakuwa H4 na kuendelea. Ukitoka kwenye H4 nenda kwenye angalia soko linaenda wapi. Sometimes kama hii ndio maana umeona imehold price kidogo. Kwa nini? Kwa sababu trend yetu iko ni bullish, bullish market. Kama ni bullish, lazima tu hautopata vile ambavyo ungepata pips nyingi. Kwa nini? Kwa sababu it is bullish market na wewe umepata bearish, maana yake ni counter trend. Kama ni counter trend, maana yake unapata pips kidogo. Kwa hiyo ukihold kwa muda mrefu utapata hasara. Kwa hiyo cha kwanza, nenda fanya backtest za kutosha, practice za kutosha. Kama una swali labda kuna mahala kuna shida unaweza ukaniuliza. Naamini ndani ya mwezi mmoja, miezi 2 utakuwa tofauti na ulivyo sasa hivi kabisa kabisa, utakuwa tofauti, utakuwa tofauti, niamini mimi, utakuwa tofauti. EURJPY utakuwa tofauti na ulivyo sasa hivi. Nyingine hii hapa, very very amazing ise, yani sijui nisemeje. Hizi ise ziko kila sehemu. Last week hii pia ni trade niliichukua, ile GBPCAD sikuichukua, lakini hii niliichukua. Kwa nini? Kwa sababu tayari ilinionyesha clear. Sometimes kikuonyesha clear usihangaike, wewe nenda tu kama ilivyo. Mfano kama hapa tumeona hii ni multiple rejection, imereject mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Kwa hiyo hii tayari ni multiple rejection. Kama ni multiple rejection tayari imetuachia hii area of liquidity type 1. Kama ni imetuachia hivyo, maana yake nini? Unaingia tu sokoni, wala usipate shida, unaingia tu sokoni. Kwenye kuingia sasa, ndo hivyo nimesema entry ni kipengele kingine, lakini ukiona mfano kama hapa pips ni nyingi, hapa pips ukiangalia ni nyingi sana, pips kuriski pips 95 ni nyingi sana, ni nyingi mno. Kwa hiyo unaweza ukapunguza riski ukaenda kwenye lower time frame 30 minutes ukaona the way ilivyo. Ukiangalia kwa umakini utagundua hatuna liquidity nzuri kwa sababu hii iliyokuwepo hapa imeshachukuliwa, kwa hiyo hamna liquidity nzuri. Ukienda kwenye lower time frame zaidi hapo ndio unaweza ukaona liquidity yetu ni ipi. Umeona tuna liquidity hii ya, kuna hii, kuna hii, kuna hii, lakini bado mimi sioni kama ipo nzuri. Naenda kwenye 5 minutes ili tuone iliyopo clear. Ikiwa clear inakuwa vizuri zaidi, inakuwa vizuri zaidi. Mfano kama hapa zimeshachukuliwa zote hizi, zimesha be consumed, lakini hii ya mwisho haija be consumed. Haka hapa, haka hapa haija be consumed. Hizi zote ukiangalia hapa, jaribu angalia hizi zote hizi zote zishachukuliwa, hizi zote humu ndani kama zishachukuliwa, lakini hii ya mwisho huku juu haijachukuliwa. Ukiangalia haijachukuliwa, haijarudi. Soko lilikuwa natamani kurudi, limeshindwa kufika hapa. Kama limeshindwa, manake this is the area of liquidity. Kama ni area of liquidity, manake ndio entry. Kama ni entry yetu, stop loss yetu naweka wapi? Unaweza kuweka hapa juu, lakini kwa sababu itakuwa karibu, weka juu ya hii candlestick, juu ya hii high. Unaingia sokoni unapata pips za kutosha kabisa. Unakuwa umerisk pips 18, lakini una gain pips ngapi? Ndio unakuja soko litakapogeuzia ndio itakuwa first trouble area FTA. Ukienda kwenye high time frame H4 unaweza ukaona niketoa hapa yeah.
Tunaangalia, umeona hadi soko halijafika, halijafika kwa tayari ushaingia mpaka sasa hivi na pips karibia 10 na ngapi, umeriski kidogo sana, lakini mpaka sasa hivi unaweza ukaweka stop loss kwenye entry yako break even. Kwa hiyo it's simple like that. Shida tusicomplicate mambo ukaweka kusema si utaenda hivi. Wewe fanya kama inavyotakiwa. Kama litahiti stop loss it is okay, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu umefuata risk management, umerisk pips 18. Pips 18 tunamaanisha kama unatumia 0.01 1.8, kama unatumia 0.1 18, lakini take profit yako ya kwanza kama hii ndio ya kwanza, kwa sababu ndio first trouble area. Ukiangalia tuna pips ngapi kutoka kwenye entry mpaka hapa? Tuna pips 198. Una riski dola 18 unapata dola 190. Kwa nini usiingie sokoni? Mpaka sasa hivi ungekuwa na pips ngapi? Limefika hadi pips 124, lakini mpaka sasa hivi lipo kwenye pips 73, kitu ambacho is okay. Na target yangu, target itafika hapa. Isipofika it is okay, lakini tayari area of liquidity imefuata. Hiyo ndiyo namna ya kutrade area of liquidity one. Kwa hiyo don't complicate, fanya practice penye changamoto ndipo kujifunza huko. Yaani kama unaona kwamba kuna sehemu kuna shida, maana yake pafanyia kazi, fanya practice za kutosha, fanya practice za kutosha. Another one we have here. Ya, hapa tunaona tuna rejection nyingi. Nasema soko kipindi hicho kidogo lilifungua na gap, unaweza ukashindwa kuelewa gap hii kwa itafasiri vizuri, kwa hiyo unaachana na. Ukiona kama inakuzingua tafuta pia nyingine, sio lazima iwe hiyo, lakini na kuhakikishia ukifuata hii type 1 tu utakuwa uko vizuri. Ukienda kwenye type 2, type 3 utakuwa umepata maarifa zaidi hapo. Kesho nitaelezea type 2. Kwa leo naomba niishie hapo, ila kama una swali please niulize, lakini uliza kwenye comment hapo ili kila mmoja atafaidika. Ukiniuliza private naweza nikakujibu, lakini kuna mwingine pia hilo jibu lingemsaidia. Kwa hiyo uliza kwenye comment please, it will be good. Itakuwa vizuri sana ukiuliza kwenye comment hapo, lakini usisahau kusubscribe. Kumbuka nimeanza type 1, nitaenda type 2, type 3, type 4, type 5, type 6 na vitu vingine vingi, kwa sababu forex is just experience. Kwa uzoefu wangu wote nitakuweka hapa, nitaelezea entry, lakini nitaelezea ukiangalia entry ninavyoipata kama ilivyoipata, kuna kitu kilikuwa liquidity consumption. Kwa lazima angalie liquidity imechukuliwaje. Kwa ni course ambayo unapaswa kujifunza. That is. Kwa hiyo have a blessed night. Thank you very much.